Kwa nini uliamua kumshirikisha Roma?
Huu ni mchezo afu mchezo mtamu sana.
Ulivyohamaga South ukaenda Nigeria, ulivyohamaga Congo ukaenda South.
Yes.
Stazil fulani wa Afrima.
Hii ni kwa nini upepo ulibadilika kutoka kwenye rap kuja kwenye kuimba?
It's still a rap, itakuwepo, ilikuwepo.
Kwenye kuimba bwana, kuna watu aisee.
Hip hop is all about representing.
Simaanishi kuwa rap ilipi.
Nathubutu kusema ni mama miziki yote. Aim yangu kubwa katika ile ngoma ni kufanya tu kazi ya kizalendo. Tunaweza tukazungumza hapa, hakuna Bongo Flava ambaye kaingia bungeni.
Nipo.
Yes, sasa sema.
Watu wapo na hip hop ipo. Na hiyo hip hop labda kwa wasanii wenzangu wa mkoani hapa wengi wamenifahamu kupitia rap.
Oh yeah.
Ila mimi ni mwimbaji before. Nikirap huwa nafananishwa, nikiimba nafananishwa na nani? Hakuna mtu. So that's my ID.
Inawezekana ikawa uko peke yako.
Yaani kuimba mimi ndo ID yangu. Rapping watu na rap. Brother huyo hapo alishai kuniambia swala hili. Baguje, na nikamjibu hivyo ambavyo nimekujibu.
Baguja, ni kweli ushawahi kumchana Stazil?
Yeah, nishawahi kumtafutaga nika. Unajua Stazil ni msanii mzuri, lakini mimi bado style ya kirap anakuwaga best kwa upande wangu.
Kwa upande wako. Hiyo niliona hata kwa miongoni mwa mahyper, ma MC, ma presenter Chapa alisema anakukubali sana kwenye kurap kuliko kwenye kuimba.
Yeah. Yes. Tunarudi pale pale. Nikirap huwa napokea tano nyingi sana, sipati hela. Nikiimba napata hela, wewe mwenyewe unaona.
Hebu tujue.
Kwa hiyo
Yaani kuona kaa hapo. Alafu mimi nafanya muziki biashara, sifanyi kwa ajili ya watu fulani.
alright, ngoja tumalize mzozo tuje kwa Dami. Dami Voice ni miongoni mwa wasanii ambao wanakuja ni wapya kwenye game. Ana nyimbo moja mpaka sasa hivi inaitwa Ringa, imekuwa official release na ni audio kutokea Thinkers Record. Dami, ni aje?
Shwari, inakuwaje?
Kama kawaida eh?
Kama kawa.
Kuzuri. Naona unakula neema zako nini?
Kuzuri kidogo, sio sana.
Mwendelezo wa Ringa kwa mapokezi ya watu inakuwaje?
Of course Ringa imepokelewa vizuri sana. Namshukuru Mungu na bado inaendelea kwenda.
Kukwenda, au sio? Sawa. Ni msanii mpya unatokea Tanga.
Yeah.
Mziki wa Tanga, yani kuna ile kauli watu wanasema huu ni mziki wa kitangatanga. Mziki wa kitangatanga ni mziki wa aina gani kwani? Yani kuna kitu ukitoka, nitamuuliza pia Dachi pamoja na Baguja wanijibu hilo swali. Kuna ile huu mziki wa kitangatanga ni mziki wa nataka nijue hiyo kitu.
Mimi toka nitoe nyimbo yangu sijawahi kusikia comment hiyo kwamba mziki wa Kitanga. Kwa hiyo siwezi jua ukoje mziki wa Kitanga, kwa sababu mimi naimba nyimbo ninazoziimba naona kama wasanii wakubwa ndio wanazozifanya kama hivyo. So sijui mziki wa Kitanga unakuwaje. Let's say Baikoko ndio mziki wa Kitanga.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, sasa hivi plani ni kitu gani hasa?
Plani ipo kwenye next project.
Hii lakini hatujawahi kuona video yake.
Video yake itakuja pia, lakini plani ipo kwenye next project na maongezi na management. Yep, tupo kwenye mipango hiyo.
Sawa bana, tunaendelea kupiga story Extreme Entertainment ya Thinkers TV right now on your TV. Hakikisha bana unaweza kutuma unaacha comment yako hapo chini, na huu ni mwendelezo wa mambo yote ya burudani tunakukutanisha hapa. Tunaye Baguja, tunaye Dachi Mahesabu, Zil Kichwa Panzi, tunaye Dami Vo, pia tunaye mtoto mzuri anaitwa Omikani. Omikani, ulikuwa unasema una swali la kumuuliza Baguja, right?
Yeah. Yeye kama mwanamuziki ametokea Tanga, lakini tumeona kama amefanya ngoma zake na zimeweza kwenda viral, ameenda mbali, Clouds wapi huko, ma platform mengi yamefahamu.
Yeah.
Ukikutana na comment inayosema kwamba mwanamuziki wa Tanga akishatoka huwa yani hawaangalii wale ambao wako chini yake.
Wako nyuma. Yes.
Yeah, unaijibuje?
Mimi kwa upande wangu kiukweli hilo swali nilishakutana nao zaidi ya mara tatu au mara nne. Lakini kwa upande wangu mimi naona yani support ipo. Unajua sometime ili usupportike inabidi na wewe mwenyewe kuna jitihada fulani unakuwa inabidi uzifanye.
Oh yeah.
Alafu saa nyingine sio mtu wa kusaidia financial na nini. Mtu anaweza akasikiza tu kazi yako afu akakwambia sasa hapa ukifanya hichi hapa umeenda. Sawa? Hiyo na yenyewe pia ni msaada mzito. Lakini ili sasa uupate inabidi ufanyie kazi ili uupate. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sijawahi hata siku moja kupigiwa simu na msanii yoyote kutoka Tanga akataka collab au kumtungia ngoma alafu nikasitaga. Katika historia yangu mimi nafikiri ni wasanii wa, yani katika wasanii labda let's say 4 5 wa Tanga ambao walifanya collab nyingi sana na underground na wale wasanii ambao wanaanza kutoka Tanga. Mimi nimo nina collaboration nyingi sana mtaani. Umeshanielewa? Ni kwa sababu tu mtu mpaka amekupigia simu, bwana brother anataka hii, nataka hii, uwezi ukajua ni kitu gani anachokihisi kwake.
Pengine labda kuna kaka yake huko katoka South anaamini kwamba bwana, yani ule Baguje mimi nikichapa naye dundo hapa na bwana unaweza kweli kumpata yeye, na anaamini akichapa na yeye pengine anapata platform nyingine, ataenda kuchapa video na nini na nini, kwa sababu tu sauti yangu ipo. Kwa hiyo kwa nini sasa nimkazie? Umeshanielewa? Kwa hiyo lazima anadondoka studio na anachapa na mzigo unakuwa hivyo.
Kuna baadhi ya watu wanasema Baguje hawezi kutoa tena nyimbo kama ile I Like Nga.
Hizo ni komenti zao. Unajua Aleking'aa ni mziki wa Kinigeria ule. Umeshanielewa? Kwa hiyo siwezi kutoa nyimbo kweli tena kama zile, kwa sababu wa Nigeria wenyewe sasa hivi ni watu ambao tuna compete nao.
Yes.
Alafu sasa ni kwa nini sasa utukuze cha kwao wakati wewe unao uwezo wa kuingia Tanga ukamtafuta Mwandei akafanya tu maajabu yake, ukaona hapana, hapa mbona naweza nikapata some element na nikazitia kwenye mziki wangu na nikasafiri.
Lakini hauoni kama ni ngoma ambayo imekupeleka mbali zaidi na imekutambulisha kwa watu kujua kuna Baguje hivi na hivi?
Of course kwa ile time. Kwa ile time ilinitambulisha kwa sababu ulikuwa ndio mziki ambao unakuja, umeshanielewa? Kwa hiyo ilinitambulisha of course. Lakini kurudi kule ilikuwa ni ngumu. Yaani kurudi kule ni ngumu. Haiwezi kuwa mzalendo kiasi hicho, alafu uka base kule, yani ukawa unafanya mziki wa Nigeria wakati hao Nigeria wenyewe wanamtafuta Konde Boy wachape naye, wanatafuta ladha za kikwetu wachape, itakuwa haijakaa kizalendo hata kidogo.
Miongoni mwa vitu ambavyo natamani sana kuvifahamu hivi, Dachi Mahesabu, kitu gani ambacho Tanga tunatakiwa tukifanye ili yani vitu tuvitengeneze, sisi wenyewe tujibebe, tusisubiri sasa kumwona brother akatoka tushike mkono, yani tujibebe ili tuweze kumtoa mtu.
Yes.
Yani at least natamani kuona hata Tanga kwa mwaka anatoka mtu mpya, yani inaonekana kwamba hii ni icon ya Tanga inafanya vizuri. Sasa hivi tukimwongelea Marioo ni msanii ambaye anafanya vizuri, yani bwana mdogo, lakini na vitu ambavyo anafanya ni vikubwa, anawakilisha sehemu ambapo anapotoka.
Ndio.
Tunaitamani kuona product mpya inatoka Tanga inafanya vizuri. Vitu gani labda tunatakikana kuvifanya, labda tuvibadilishe, production ya ngoma zetu ama support ama ni nini?
Mimi nafikiria kwenye swala la production ni mabraza wanajitahidi sana kufanya kazi nzuri, wanarekodi ngoma nzuri sana.
All right.
Wasanii tunao wasanii wazuri sana, kama kurap watu washikaji wana rap poa, kama kuimba wana wanaumiza sana. Ila kinachotakiwa kufanyike hapa nafikiria ni kwamba ni uwezo binafsi wa mtu mmoja mmoja.
All right.
Sherehe bwana, iko ni kitu chenye msingi sana. Maana tukisema sijui tuungane, hakuna muungano hivyo kwa sababu Coca-Cola haiwezi kumsupport Pepsi. Si unajua zile.
Oh yeah.
Kwa hiyo yani inahitaji nguvu ya mtu mmoja mmoja, individual, si unajua zile. Kila mmoja ajikumbuke ni nani anataka nini, kama ni maisha yake mziki, basi apambanie. Kama kurekodi changamoto yake, ahakikishe hiyo changamoto anaitatua kwa kupambana mpaka apate session. Kama changamoto yako wewe ni upate sijui director kukushoot au na video fresh tu, kuwa mpole, kawa ishara, be humble, utapata tu.
All right.
Au vipi bwana, jitume kwenye kile unachokihitaji. Kwa kila mmoja mmoja, tusiseme jamani twendeni. Kila mmoja mmoja kwa nguvu yake, basi utashangaa tu mara katoka nani, katoka nani, katoka nani. Si unajua zile miujiza ipo chu.
Yes. Okay, sawa. Stazil, kwa upande wako labda vitu gani tukivifanya tuna uwezekano mkubwa sana kutoa product mpya Tanga?
Unajua kila mtu ana malengo yake. Huwezi kumchukua mtu atakakae kwenye malengo yake. Kwenye malengo yako kwa hiyo yani umwambie labda Damie, njoo tukae hapa mwanangu tufanye 1 2 3 tutafika. Hapana. Kila mtu ana malengo yake, kila mtu ana nguvu yake, kila mtu ana akili yake, kila mtu ana sound yake, umeelewa?
Yeah.
Na kila mtu yuko na watu wake. Muziki hauendi bila team bro.
Oh yes.
Umeelewa? Mimi naimba. Kama mimi naimba, siwezi kuwa na timu ya watu wote wanaimba. Umeelewa? Lazima niwe na watu ambao huyu najua anaweza kutoa pesa, ninapomwambia bwana kuna hiki, anaweza kutoa pesa. Lazima niwe na mtu ambaye najua huyu ni director. Umeelewa? Lazima niwe na mtu ambaye najua huyu hapa anaweza kumpa kazi yangu mimi akaisambaza kwa uhakika kama kazi yake. Umeelewa? Muziki unaenda kwa team, muziki unaenda kwa information. Umeelewa? Hivyo vitu kila msanii na uhakika kama anaweza kuvipata au kuvifanya, I swear to God, 2020 tunamzungumzia Stazil mwingine. Yeah.
Labda mipango yako kwa sasa hivi Stazil ni ipi?
Mipango kuisema ni uongo. Hiyo ni ya kwangu mimi mwenyewe moyoni, lakini 2020 tunamzungumzia Stazil mwingine.